Kwanza kama mkulima wa bonde hili, bonde la Mto Ruvu Bagamoyo chini, tunashukuru kwanza kampuni ya Farmbase kwa mara ya pili kuja tena kwenye eneo letu hili kwa ajili ya kuja kuangalia matokeo ya kile walichokifanya. Sisi kama wakulima wa mahali hapa kwanza tunawapongeza na kile walichokifanya hapa tumekiona na tumethibitisha kwamba kwa jinsi walivyofanya wametupa darasa zuri, na sisi tutakuwa tayari kuzifata nyayo hizo kwa ajili ya kuona kwamba tunaweza tukanusuru hili wimbi la wadudu ambalo linaendelea kuwa tatizo katika maeneo yetu. Kweli tulikuwa na wasiwasi kuhusu dawa ya Farmguard, lakini sasa hatuna wasiwasi nayo kwa sababu kumbe hatukujua kuwa wadudu wana tabia ya kubadilika, na sisi kama wakulima tunatakiwa tubadilike namna ya kuwatibu. Kumbe ina maana jinsi tulivyokuwa tunapiga mara ya kwanza tunawaua, lakini kumbe na wao wakabadilisha mfumo wa namna ya kujikinga wasipatwe na hiyo dawa ambayo tunaitumia. Sasa walivyokuja kutuelekeza namna ya kupiga wakati wimbi la wadudu likiwa wengi, tumeona mmea ambao ulikuwa na hali ambayo sio nzuri, ni hali ya kukatisha tamaa, ni hali ambayo mkulima inafika maana anasema kwamba nimeshindwa kazi, lakini kwa sasa mkulima anaanza tena kuona kwamba kuna hali tena ambayo inaweza ikawa nzuri ya kuendelea na kazi. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana na tunaomba tena ikiwezekana mje tena kuendelea kutupa darasa ya namna gani ya kuendelea kutibu, kwa sababu wadudu wanaosumbua bonde hili ni wengi. Si hawa tu, zipo jamii nyingine pia zinaweza zikaja tena zikatuasili. Kwa mfano mwaka juzi iliingia kupe ya mimea. Kupe wa mimea hawa wametusumbua sana, na kwa sababu hatukupata tena akili ya kuwafata wataalamu wa kilimo, basi tuliendelea kupata hasara hasara mpaka wale wadudu walipoondoka wenyewe. Lakini kwa TB tunashukuru kampuni ya Farmbase, tumeipelekea taarifa na wameipokea kwa wito mzuri. Sasa ni mara ya pili wamekuja, tunashukuru sana sana sana. Na kingine ambacho nataka kuwashukuru Farmbase, wao kweli wapo kimsaada na kimkakati mzuri, kwa sababu na dawa zao wanaziuza bei ambayo ni rafiki kwa mkulima. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hilo, tunashukuru ni sana.
Labda nimalizie tu kwa kusema kwamba tuwashukuru wakulima wetu na tunaendelea kuahidi.